Tusiharibu mali yetu, tusichome police station ama nyumba zingine, kwa sababu hizi ni mbinu ya kupitisha information. Ukiona usaidiwi hapa chini, unasonga next. Tafadhali tujenge uhusiano wetu, na kama kuna maswali ama kama kuna kitu ambaye unaona ambaye si nzuri, tunakaa chini na tuseme hapa kuna shida, si ndio? Hapa kuna shida, tunaweza jisaidia namna gani, eh? So tunatengeneza hiyo uhusiano kwa kutoa yale mambo ambayo tunaona ni mambo mabaya ambayo hayastahili, mambo ambayo unaona yanakuchukiza, mambo ambayo unaona hayafurahishi, na ikuwe ni ile mambo ya ukweli, si ndio? About huyu kijana ambaye mnasema alishutiwa. Mimi pia uwezo wangu uko tight. Nataka kupata ripoti ya huyo kijana, ikiwezekana nijue anaendeleaje, so that hata na mimi nifanye nini? Nipeane hiyo ripoti juu tuone. Hatutakosa msaada, hatuwezi kosa msaada.
Jana kulikuja watu hapa wakashikwa, walikuwa wameimba ng'ombe hapa chini kwa APC Church hapo, na wakashikwa wakaletwa hapa na hao polisi. Sasa watu walijua kuna watu wameshikwa hapa na watu wengi wameimbiwa ng'ombe, walikuja hapa kwa fujo. Na walikuwa wanataka kuona hao wezi wa ng'ombe juu walishindana ni kina nani wanaiba hizo ng'ombe. Sasa wakati walifika, OCS alikataa watu waone hao watu, na watu wakakaa hapa mpaka usiku. Sasa ile watu walikuwa wanataka wezi kutolewa, ndio watu waliweza kupiga nduru na askari wakaanza kufyatua marisasi. Wakati walifyatua marisasi, ndio sasa mmoja wao huko wa bodaboda alipigwa risasi. So far kwa hospitali kule North Kinangop Hospital anaendelea na matibabu, na wakubwa leo wamekuja, county commander wameongea, OCPD wameongea, wananchi wamejiongelea, wameongea mambo yao. So tunangojea vile hao watu watakuja kusaidiana na raia hapa.
Asante. Majina mimi naitwa Paul Kenyagia kutoka North Kinangop Ward. Mimi ni MCA wa Gen Z, MCA mtarajiwa 2027. Mimi nataka kusema kwa hii ripoti ilitolewa na Interior Minister anaitwa Kipchumba Murkomen. Alisema ati waandamanaji ama wananchi wakikaribia kituo cha polisi wanapigwa marisasi. Hiyo tunataka kukuaddress tukwambie ili happen hapa kwetu North Kinangop. Jamaa wetu wa bodaboda mmoja alishutiwa tukijaribu kuandamana juu ya wizi wa ng'ombe. Sasa tunataka kukuambia wewe Kipchumba Murkomen, hata kama uliaddress, ujue uliaddress OCS wa huku kwetu North Kinangop na ametimiza venye ulisema. Na sisi kama raia hatukomi na hatushita na hatutatishwa na mtu. Kama haendi utaona matokeo tena. Na hatuogopi sisi kama Gen Z, sisi tunasema Kenya tunaogopa tu ni Mungu. Sasa ukisema utaua, itabidi utuue sisi wote. Hata sasa tuko kwa station, we are trying to do what we wanted to do.
Kijana kwa namna gani sasa hivi?
Sasa kijana kulingana na sisi, kijana hali yake si mbaya, lakini yako hali mahututi. Alipigwa risasi ya tumbo, alipelekwa jana theater. Sasa anaendelea kupata nafuu, lakini kijana hayuko poa vile. Kenya nataka kuambia na nataka kuaddress serikali yetu wajue kama kuua, kama kushoot na kuua ndio watatutisha, wajue bado mapambano.
Mimi naitwa Archbishop Peter Macharia, mimi ndiye mwenyekiti wa chama cha makanisa nchini Kenya na pia hapa Nyandarua naongoza kikundi cha makanisa. Imekuwa ni jambo ambalo la kuhuzunisha sana, hasa katika eneo hili letu la Ndunyu Njeru, kwa ile maafa yamepatikana hapa, sana sana wizi wa ng'ombe, na mmoja wetu ambaye alikuwa amekuja kuleta malalamishi yake hapa akashutiwa. Na kile ningeomba wakati county komanda wakati amekuwa amekiongea leo, saa hizi wananchi wametoroka wakati wameona magari za polisi zikiingia, na chenye kimefanya ni ile speeches ambayo ilitolewa na cabinet secretary wetu Kipchumba Murkomen, ambaye akasema watu wakipatikana karibu police station washutiwe. Hiyo sio docket ambayo ni ya kupatiwa mtu ambaye hana kuchunguza mambo yake ya kiusalama. Hali ya usalama katika taifa ya Kenya Ni jambo ambalo la maana sana. Kwa hivyo ningeomba aweze kukanusha hayo mambo ambayo aliongea, kwa sababu mtu akiona askari na askari ndiye mwenye kulinda mwananchi atakuwa anatoroka. Kwa hivyo lazima aongee kwa taifa mzima, ama kama ameshindwa na hiyo docket abadilishwe, kuwekwe mtu mwingine ambaye this docket of security is very very inakuwa ya maana sana. Kwa hivyo mtu asichezee kama vile inachezewa. Kwa hivyo serikali na security ni kitu ya maana kwa mwananchi. Kwa hivyo ni vizuri aweze ku withdraw hayo mambo ambayo aliongea, kwa sababu iko na inaendelea.
Mtu akikosea.
Na kama mtu amekosea ni vizuri aweze kushikwa, ashukuliwe ile hatua ambayo inamkabili, na pia ishukuliwe kwa haraka, sio kuweka kama vile wamewekwa hapa siku mbili ikiwa wamelala hapa, alafu ndio aweze kubadilisha ile kesi na ku, kuashiria hao washukiwa.
Thank you.
Vita, hatutaki hasara kama hii tena, hatutaki mauaji. Juu sasa hakuwezi kuwa hiyo ni tu maneno niko nayo, na tuambiwe kama serikali.
Nyandarua County Commander ndiye mkubwa wangu, so amekuja kusikia, amekaa hapa na amekuja na huyu ni mwenzangu pia kutoka Njabini, tuongea mambo ya Njabini pia iko madam hapa au watu walishikwa hapa wezi. Kwanza sawa, lakini kulingana na sheria area mahali mtu anafanya makosa.
Hakuna. Kuna engineer. Kwena andũ a ngaro. Sasa.